Msikilizaji wa Radio Sauti FM, ifuatayo ni taarifa ya habari ikisomwa nami Uswege Mwaka. Awali ni muhutasari wake. Mahakama Kuu ya Tanzania imetengua uamuzi wa Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wa kuwafuta wanachama 19 wa chama hicho. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewatoa hofu viongozi wa chama cha wamiliki wa malori Tanzania TATOA kuhusu uimarishaji wa usafirishaji katika sekta nyingine za reli na anga, akisema hautaathiri sekta yao. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO limesema kuwa watu wawili wanakufa kwa ajali za barabarani kila baada ya dakika moja. Na katika michezo, ligi kuu ya NBC Tanzania Bara inaendelea leo ambapo timu ya Simba inatarajiwa kucheza na Kagera Sugar majira ya saa 10 jioni uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Habari kamili. Mahakama Kuu ya Tanzania imetengua uamuzi wa Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wa kuwafuta wanachama 19 wa chama hicho. Uamuzi huo umetolewa leo na Jaji Sipiliani Mkeha, ambapo amesema kuwa kitendo cha wajumbe wa kamati kuu kwa wajumbe wa Baraza Kuu na kutoa uamuzi wa rufaa ya kina Mdee ni kinyume na kanuni za haki za asili. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya hukumu hiyo, wakili wa wajibu maombi katika kesi ya kikatiba Deacon Matata ametoa ufafanuzi wa hukumu iliyotolewa na mahakama kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mbali na kutengua uamuzi huo wa Baraza Kuu, pia mahakama imekiamuru Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuzingatia haki hizo za asili wakati kinashughulikia rufaa zao. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewatoa hofu viongozi wa chama cha wamiliki wa malori Tanzania TATOA kuhusu uimarishaji wa usafirishaji katika sekta nyingine za reli na anga, akisema hautaathiri sekta zao. Majaliwa ameeleza hayo wakati wa uzinduzi wa kanzi data ya kufuatilia, kuwasajili na kuwatambua madereva wa malori nchini, lengo likiwa ni kuleta ufanisi wa watu hao. Aidha, serikali imenunua ndege ya mizigo inayoweza kubeba hadi tani 3,000 huku ikiboresha viwanja vya ndege mbalimbali vikiwemo vya mikoani. Kwa sasa serikali inatekeleza mradi wa reli ya kisasa SGR na mwishoni mwa mwezi Januari mwaka 2024 abiria wataanza kutumia treni hiyo ya kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Morogoro. Viongozi wa mila na desturi nchini wametakiwa kushirikiana katika kuwahamasisha Watanzania kutumia takwimu zilizotolewa baada ya sensa ya watu na makazi kuleta mwelekeo unaotarajiwa kimaendeleo. Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa amesema hayo wakati akifungua mafunzo ya usambazaji na matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi kwa viongozi wa mila na desturi jijini Dar es Salaam. Msigwa amesema kuwa matokeo ya sensa ni muhimu kwani ndiyo dira inayoongoza kufanya maamuzi ya msingi na kujibu changamoto zinazowakabili wananchi. Ameeleza kuwa matokeo hayo yatawasaidia viongozi hao kujua jamii walionayo na jinsi ya kukaa nayo katika kupanga mipango ya maendeleo. Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limetangaza kurejea kwa huduma ya matumizi ya umeme Luku baada ya kukamilisha matengenezo ya hitilafu iliyotokea katika mfumo wa Luku. TANESCO imetangaza matengenezo hayo baada ya kile kilichoelezwa kuwa kumetokea hitilafu katika mfumo huo saa 1 asubuhi ya jana. Taarifa iliyotolewa na Kurugenzi ya Mawasiliano na Uhusiano kwa Umma TANESCO makao makuu imeeleza kuwa wateja wanaweza kufanya manunuzi ya umeme kupitia mawakala, njia zote za mitandao pamoja na benki. Ligi kuu ya NBC Tanzania Bara inaendelea leo ambapo timu ya Simba inatarajia kucheza na Kagera Sugar majira ya saa 10 jioni uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Akizungumzia mchezo huo, kocha mkuu wa Kagera Sugar Mecky Maxime amesema kuwa anawatambua wapinzani wao Simba namna walivyo bora, hivyo wataingia kwa tahadhari kubwa. Maxime ameweka wazi kuwa licha ya mashabiki kusema kuhusu timu hiyo ilivyo kwenye mwendo sio mzuri pamoja na ratiba kuwa ngumu kwao, lakini wanatambua uimara wa Simba. Katika mchezo wake wa mwisho, Kagera Sugar ilipoteza kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Habari za kimataifa. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO limesema kuwa watu wawili wanakufa kwa ajali za barabarani kila baada ya dakika moja. WHO imesema kuwa kwa mantiki hiyo, idadi ya vifo vinavyosababishwa na ajali za barabarani duniani imepungua, lakini bado watu 3,200 wanakufa kila siku kwa ajali za barabarani. Taarifa ya WHO iliyotolewa huko Geneva, Uswisi, imesema kuwa ingawa vifo vya kila mwaka vimepungua kwa 5%, bado ajali za barabarani zimesalia kuongoza kwa kusababisha vifo vya watoto na vijana kuanzia umri wa miaka 5 hadi 29. Ripoti hiyo ya hali ya usalama barabarani mwaka wa 2023 ni ya kipindi cha kuanzia mwaka 2010 hadi 2021 na ni ya tano kutolewa na WHO tangu ianze kufuatilia masuala ya ajali barabarani na kuweka mipango ya kuchukuliwa hatua za kuudhibiti. Waziri wa Ulinzi wa Israeli Yoav Gallant amemwambia mshauri wa usalama wa Marekani Jake Sullivan kwamba itachukua miezi kadhaa kushinda vita dhidi ya wanamgambo wa Hamas. Gallant amesema kuwa kwa zaidi ya muongo mmoja kundi hilo limekuwa likijenga miundombinu ya chini na juu ya ardhi na kwamba kuliangamiza kundi hilo kutahitaji muda wa miezi kadhaa. Taarifa kutoka afisa ya Gallant imesema kuwa wawili hao pia wamezungumzia haja ya Waisraeli kurejea katika makazi yao karibu na mpaka wa Lebanon baada ya maelfu ya watu kupoteza makazi yao kutokana na mapigano ya kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Irani. Haya yanajiri wakati jeshi la Israeli limetangaza kusitisha mapigano kwa masaa 4 katika kitongoji cha Al Salam cha Rafa kusini mwa ukanda wa Gaza kuwaruhusu raia kupata mahitaji zaidi muhimu kama vile chakula na maji. Mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa UN Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Bintou Keita ameeleza wasiwasi kuhusu hatari inayoweza kutokea kutokana na mvutano unaoendelea kati ya DRC na Rwanda. Keita amesema hali katika jimbo la Kivu Kaskazini nchini DRC kwenye mpaka na Rwanda imekuwa ikizorota na mivutano kati ya pande hizo mbili imekuwa ikiongezeka na kuleta hatari ya makabiliano ya moja kwa moja ya kijeshi yanayoweza kuiathiri hata Burundi. Uhusiano kati ya DRC na Rwanda ambao bado haujatulia tangu vita vya miaka ya 1990 na mwaka 2000 umedorora katika miaka miwili iliyopita kutokana na kuibuka tena kwa waasi wa kundi la M23 huko Kivu Kaskazini. DRC inaishutumu Rwanda kwa kuwaunga mkono wapiganaji wa kundi hilo wanaoongozwa na Watusi ambao wanashikilia eneo kubwa mashariki mwa nchi hiyo tangu kuanza mashambulizi mwishoni mwa mwaka 2021. Ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoratibu masuala ya kibinadamu OCHA imesema kuwa watu milioni 6.9 nchini Somalia watahitaji msaada wa kibinadamu mwaka ujao. OCHA imesema idadi hiyo ni pungufu kutoka asilimia 16 ya mwaka jana na inalenga watu milioni 5.1 mwaka 2024 na inahitaji dola za Kimarekani bilioni 1.7. Katika ripoti yake ya hivi karibuni kuhusu mpango kazi wa kibinadamu kwa mwaka 2024 nchini Somalia, OCHA imesema msaada wa kibinadamu umezuia hali mbaya ya ukosefu wa usalama wa chakula na lishe bora katika maeneo mengi. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, wakati Somalia imefanikiwa kuepuka janga la ukame mwishoni mwa mwaka jana na mwanzoni mwa mwaka huu, watu karibu milioni 4 wameendelea kukabiliwa na uhaba wa chakula na wanahitaji msaada zaidi. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, sikiliza tena muhtasari wake. Mahakama Kuu ya Tanzania imetengua uamuzi wa Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wa kuwafuta wanachama 19 wa chama hicho. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewatoa hofu viongozi wa chama cha wamiliki wa malori Tanzania TATOA kuhusu uimarishaji wa usafirishaji katika sekta nyingine za reli na anga, akisema hautaathiri sekta yao. Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO limesema kuwa watu wawili wanakufa kwa ajali za barabarani kila baada ya dakika moja. Na katika michezo, ligi kuu NBC Tanzania Bara inaendelea leo ambapo timu ya Simba inatarajia kucheza na Kagera Sugar majira ya saa 10 kamili jioni uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka Radio Sauti FM iliyosomwa nami Uswege Mwaka. Taarifa nyingine ya habari itakujia ifikapo saa 10 kamili jioni.